Vipi mtazamaji wa Rabbi Sports? Mimi ni Mwanaidi Ramadhani Ali na hii ni Rabi TV. Leo niko na Manji hapa na kubwa, tunakwenda kutazama draw ya ligi ya mabingwa Afrika ambayo imefanyika tarehe 12 na Simba amepangwa na Al Ahly, lakini Young Africans amepangwa na Mamelodi Sundowns kutoka kule Afrika Kusini. Niko na Manji hapa tuweze kupata tathmini yake kuelekea mechi hizi za kufuzu nusu fainali. Anaiona Simba na Yanga ikipita kwenye hatua hii ya nusu fainali. Manji, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Poa poa kabisa.
Uko vizuri kabisa?
Namshukuru Mungu.
Timu mbili ambazo zinawakilisha hapa nyumbani Tanzania, Simba na Yanga, kwenye hatua ya robo fainali zimepangwa. Yanga amepangwa na Mamelodi, lakini Simba amepangwa na Al Ahly. Unaziona hizi timu mbili zikifuzu kwenda hatua ya nusu fainali?
Ya, naziona zikifuzu kwenda hatua ya nusu fainali endapo zikijua kutumia mchezo wao wa nyumbani. Kwa Simba na Al Ahly sio wageni sana, wamecheza mashindano ya African Super League. Simba uwanja wa nyumbani amedraw, uwanja wa ugenini pia amedraw, lakini advantage ya goli la ugenini likampitisha Al Ahly. Sasa kitu ambacho napenda kutambua kwamba upande wa Simba namuona akichanga kata zake vizuri katika mechi ya awali anayoanzia nyumbani, akishinda idadi ya kuanzia magoli 3 na kuendelea. Endapo akienda ugenini akiweza kushikilia bomba vizuri, naamini anafuzu kwenda hatua ya nusu fainali. Pia kwa upande wa Yanga wanakutana na timu bora sana, timu nzuri barani Afrika, Mamelodi Sundowns, Masandawana hawa ni moja ya timu bora sana inayocheza mpira mzuri. Lakini kwa upande wa Yanga pia wanacheza mpira mzuri, wana wachezaji wazuri. Kitu ambacho napenda kukiona hiyo siku mechi yao ya awali hapa uwanja wa nyumbani, naamini wakitumia vizuri uwanja wa nyumbani, uwanja wa Benjamin Mkapa, mashabiki wakaitika wakaujaza uwanja, shinikizo la mashabiki pamoja na wachezaji wao uwanjani, wakashinda idadi nzuri ya magoli, naamini wanaweza kufuzu kwenda hatua ya nusu fainali.
Simba na Al Ahly imekuwa kama sio stori kubwa sana, lakini Yanga na Mamelodi nafikiri ndio imekuwa moja ya stori kubwa sana. Watu wengi wanaizungumzia hii mechi. Ni kama mashabiki waliamini wanaweza kupangwa na ASEC Mimosas, lakini imekuwa tofauti, wamepangwa na Mamelodi. Kwako wewe unaona Yanga wanaenda kukutana na kizingiti cha aina gani kuelekea hii mechi ya robo finali?
Mimi naona Yanga wanaenda kukutana na timu nzuri, ila kikubwa ambacho takiwa tukitambue watu wa michezo, Mamelodi ndo ana jukumu la kuchunguza Yanga anacheza mpira gani. Mamelodi yeye ndo anatakiwa atambue kwamba Yanga anaenda kukutana na Yanga, Yanga anatumia mbinu gani, ana udhaifu eneo gani, Yanga anashambulia kutumia watu gani, anapokwenda kushambulia nyuma wanabaki kwa staili gani au ni staili gani wanayoicheza. Ila Yanga yeye anamjua Mamelodi tayari, anamtambua kwamba ni timu kubwa, ni timu nzuri. Yanga anatakiwa ajiandae kwa kutambua anaenda kucheza na timu bora barani Afrika na timu nzuri kwa ujumla. Kwa swala la Yanga sina doubt na yeye, naamini mpira una matokeo matatu, lakini siku ile ni matokeo ya design moja tu kwamba nani kashinda nani ka draw. Naamini akitumia uwanja wa Mkapa vizuri pale Benjamin Mkapa kuna maajabu ya kwenda kutokea.
Unaziona hizi timu mbili zote zikipita kwenye hatua ya nusu finali?
Ndiyo, naziona zote zikipita, ziendapo zikitumia vizuri mechi yao ya kwanza ya uwanja wa nyumbani, mimi naziona zikifuzu kwenda hatua ya nusu fainali na tutakwenda kuishangaza Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa Tanzania ndo nchi pekee iliyopeleka timu hatua ya robo fainali, na naamini kwa Tanzania kwa msimu huu na kipindi hiki ndo timu ambayo ni ndo nchi ambayo inaweza kupeleka timu moja hatua ya nusu fainali.
Ya nusu finali. Una neno gani sasa kwa mashabiki wa timu hizi mbili, Simba na Yanga? Unaona ni wakati wa kuungana kusapoti timu Simba inapocheza mechi ya nyumbani wajae waisapoti, ikifuata zamu ya Young Africans na Mamelodi wajae bila kuangalia mimi ni Simba mimi ni Yanga, kuweza kusapoti ili kupata mafanikio.
Na ninachokiona kwa mashabiki wa Simba na Yanga ni swala la kuungana, kwa sababu hili ni jambo la kitaifa, kwa sababu hao wanawakilisha taifa, ni nchi kwa ujumla. Mechi ya Simba na Al Ahly tunatakiwa mashabiki wajae uwanjani waisapoti timu, wasapoti vilabu, na mechi ya Mamelodi pamoja na Yanga mashabiki wanatakiwa wajae wasapoti. Hili ni jambo la kitaifa, kwa sababu tunaenda kuwakilisha nchi, tunaenda kuwakilisha taifa. Simba na Yanga wakifuzu tayari ni nchi inapata heshima, tunakuwa tumejiweka katika kariba nyingine ya mwenendo wa soka. Tayari vilabu kutoka barani Afrika, hasa Afrika Magharibi, ukienda Afrika Kaskazini, vinatambua kabisa ninapoenda Benjamin Mkapa kwa Mkapa nende nikiwa nimejipanga tahadhari ya kupoteza pointi 3 na magoli ya kutosha hapo. Sasa hivyo mimi natoa lai kwa mashabiki wote wa Simba na Yanga waungane kwa pamoja, wasapoti vilabu vyao, wasapoti timu yao, twende tukaheshimishe nchi na taifa kwa ujumla.
Huyo ni Manji bwana akielezea maoni yake kutokana na draw ambayo imepangwa, na yeye anaona Simba na Yanga wote wana nafasi ya kufuzu kwenye hatua ya nusu fainali. Mimi ni Mwanaidi Ramadhani Ali, hii ni Rabi Sports. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa.